Kihesa Neti 2024. Bwana wabariki sana. Leo hii tena tunaenda kumalizia mada iliyobaki jana kwa ajili ya vijana. Lakini kabla hatujaanza leo tutaomba kwa ajili ya wadada. Wadada wasichana mliopo katika mkutano huu, leo ni zamu yenu kuombewa, na wale wanaotutazama kupitia mbali huko kwenye simu zao YouTube au kupitia TV yetu pendwa ya Star TV, pia ninawaomba kuhusika katika maombi haya. Wadada mliopo katika mkutano huu, naomba msimame. Wadada peke yao, tuliwahi kuombea kama kundi, leo tunaombea wadada peke yao walioko sokoni. Waliopo sokoni. Basi tuombe. Mtakatifu Mungu wetu na Baba uishiye juu mbinguni, wakati umewadia ambapo tunawaleta wadada hawa mikononi mwako. Unawafahamu maisha yao, unafahamu uhitaji wao, unawafahamu Yesu shughuli wanazozifanya, ikiwa wengine ni wanafunzi, wengine wanajishikiza katika kazi za watu, wengine wameajiliwa, na wengine wanafanya biashara, na wengine bado wapo wapo hawajafikiri cha kufanya. Kila mmoja na kundi lake, mtembelee na kumbariki Bwana. Wape matumaini yaliyotoweka. Wengine yawezekana wamepitia katika uzoefu wa kuachwa na kuacha. Yesu, leta matumaini mapya tena. Waelekeze katika kuwa kina Yokebethi wa kesho, kina Rebeka wa kesho, waweze kujiandaa kuwa mama wa bora kuanzia sasa. Waimarishe katika maisha yao, wape njozi za kujisimamia na kuweza kuyatafuta maisha na kuweza kuhakikisha wana kitu cha kufanya katika maisha na malezi ya watoto wao. Baba, asante kwa kuwa unatenda, ni katika jina lako Yesu tunaomba, amina. Bwana awabariki sana. Niwaalike katika mada hii ambayo tulianza jana, ambako kutafuta mwenzi wa maisha sio kazi rahisi, lakini tulisema jambo la kwanza, muombe Mungu. Haleluya. Mungu ndiye amewaumba hawa wadada na wakaka, na hivyo ni wa kwake. Ukimwambia kile unachokitaka yuko tayari kukutendea. Tulisoma mafungu ya Biblia hayo kama Petro wa kwanza 4 mstari wa 8, lakini pia tulijifunza kuzingatia nadharia kadha wa kadha zitakazoweza kukusaidia kutafuta mwenzi wa maisha, ukizingatia maelekezo ya Biblia Takatifu, kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18 mpaka 25. Tuliangalia nadharia ya kwanza, ilikuwa ni nadharia ya nini? Ya mfanano, similarity. Ni vitu gani mnaweza kufanana ambavyo na nikasema kufanana sio kuwa sawa. Kufanana nakoongelea hapa ni kuwa similar, sio equal. Kwa hivyo ya kwanza ni umri. Umri ni jambo la muhimu sana la kuzingatia. Nikasema wanawake tunachoka mapema kuliko wanaume. Kwa hiyo jitahidi angalau mtofautiane umri, apatikanemo mkubwa na ambaye anaweza akamsikiliza mwenzake. Haleluya. Dada ana miaka 35, kaka ana miaka 25. Patatosha hapo. Kuna changamoto zitakuwa ni nyingi sana. Lakini daraja la kijamii nilieleza elimu, rangi au taifa, dini, tabia au haiba ya mwenzi mmojawapo. Ni vya msingi sana, nitavieleza wakati naongea mambo ya ndoa. Lakini pia Adamu hakuona wa kufanana naye, lakini hivi leo tukasema hii leo watu wanafanana kabla ya kuonana. Umefanana naye, umemuona mtandaoni, ulishaona mnafanana naye kwa sababu naye ana like, naye anapenda TikTok, naye anapenda WhatsApp, naye anapenda mitandao mingine yote, mnakutana huko Instagram, basi unasema tunafanana maana wote tunajua kupost. Kwa hiyo basi mmeshafanana na tayari anakuwa mchumba. Angalia na uwe makini katika hilo. Hapo tuliangalia jinsi miaka ya zamani ambavyo jinsi gani watu waliopendana walikuwa walikutanaje. Ilikuwa inayoongoza katika miaka 1930, huyu mtafiti ameandika, anasema walikuwa wanakutana kwenye familia. Baba anasema na rafiki yangu nyumba fulani, basi ana binti yake naye anaenda kuuliziwa pale, basi wanaoana. Lakini baadaye shuleni wanakutana, wamesoma pamoja na baadaye wanaoana, wanakuwa na muda mrefu wa kufahamiana. Kadiri ilivyoendelea, labda majirani wanakuona unafanya kazi kwa bidii, unavaa vizuri, unajiheshimu, basi mama anaenda kwa nyumba jirani, anafika anasema binti yako nimempenda, angalau mwanangu amuoe. Mambo yalikuwa yanaenda hivyo. Lakini baadaye kanisani ikaonekana kanisani naye ikafuatia kwa 10%. Lakini basi kwenye baa wale ambao wanatumia vileo walikuwa wanakutana huko au restaurant. Alafu wengine walikuwa wanakutana vyuoni. Alafu wengine walikuwa wanakutana kama wafanyakazi wenza kazini wanakutana. Lakini baadaye online walikuwa hawakutani kabisa, maana hii mitandao ilikuwa haipo. Hii leo ukiangalia katika jedwali hili Mambo yamebadilika kwa kadiri miaka inavyoendelea, vipaumbele vinabadilika kabisa, na miaka inaendelea. Baadaye familia inakuwa juu, baadaye inashuka, baani panapanda kidogo, baadaye panashuka, lakini mwisho wa yote utakuja kugundua kwamba watu wanakutana kwenye mitandao, wanapendana huko na kuamua kuoana kabla ya wanafanana huko huko na kisha wanafahamiana. Hayo ni mambo ambavyo yanatokea hii leo. Mkononi mwangu, kabla sijaenda mbali sana, ninataka nikuonyeshe kitabu ambacho baadhi ya mafundisho mengi yanapatikana ndani ya kitabu hiki. Kitabu hiki kinapatikana katika maduka yanayoitwa ABC, Adventist Book Centers, ambazo zinauza vitabu vingi vya malezi na vya aina za. Hiki kitabu kinaitwa Siri ya Ustawi wa Familia na kinauzwa kwa shilingi 25,000 tu. Ni kitabu kinene sana kwa wale wanaofahamu vitabu, na hata hapa katika mkutano wa Kihesa kinapatikana pale mezani. Kwa hiyo niwatie moyo wale ambao wangependa kufahamu zaidi na kujifunza zaidi wapate kupitia hapo wakichukue, au sehemu yoyote ambako kuna duka la vitabu la Kanisa Adventista wa Sabato Tanzania hii, utapata kitabu hiki na vingine vizuri. Napenda Bwana akubariki unapoenda kujifunza zaidi. Amina. Wapendwa, lakini nadharia ya pili ilikuwa ni kuchuja, elimination theory. Nadharia hii mgunduzi wake anasema unaanza na ukaribu. Yaani nani mliye karibu naye? Unaona angalau mnaimba naye kwaya. Ni nani yuko jirani na wewe? Ni nani unadhani unaweza ukamfahamu kwa urahisi? Unatokea hapo unaenda kwenye kundi la kijamii, social group. Kwa sasa katika kundi hili zima la wakulima wenzangu, je, ni binti gani ambaye akishika jembe anashika vizuri? Sio yule anashika jembe mkono nao unakunjika alafu baadaye anaegemea kwenye mguu analima hivi. Unaangalia social group. Katika lile social group unachagua yule aliye bora zaidi. Ukitoka pale unaenda katika mvuto, physical attraction. Ni yupi, umbo gani ambalo linakuvutia? Mdomo gani unakuvutia? Na ninakukumbusha, watu hawapendagi vyote. Kuna mtu anapenda kimoja tu kwa mtu. Halo. Mwingine anaangalia jicho tu. Yaani hilo jicho ndio linamfanya anaenda kukuomba uchumba. Mwingine ni unywele tu. Kwa hiyo wewe usidhani kwamba unaweza ukawa mzuri vyote, utateseka mno kuvitafuta, utavipata. Haleluya. Unaangalia mvuto, amekuvutia kwa lipi huyo? Haya, jingine ukitoka pale unaangalia utangamano, compatibility katika mipango. Je, mko compatible? Vivutio, unapenda kutembelea milimani, huyu anapenda kutembelea kwenye kumbi za starehe, huyu anapenda kulewa kwa wale wanaolewa, lakini huyu anapenda hiki, maadili yake yakoje? Unachagua, unachagua mpaka unafikia hatua ambayo unasema hapa ni huyu ndiye wa kufanana naye. Lakini kama haitoshi, kuna kitu niliwaambia hapa zamani, kitu kinaitwa fidia, compensation. Unaangalia huyu mtu pamoja na kwamba mnafanana katika vipaumbele, lakini kuna udhaifu anao. Sasa kwa sababu ya ule udhaifu wake ambao umegundua anao, na kwa sababu ni mwanadamu sio malaika, unatumia hatua nyingine ambayo unaenda ndani zaidi, inaitwa compensation, ambayo kwenye compensation unatafuta kizuri alichonacho ambacho unasema hata kama ni mwongeaji sana lakini ni mchapakazi. Atakuwa akipiga mdomo, mimi nachapa usingizi. Atakosa wa kuongea naye, mimi nitalala. Si unaona tayari umecompensate, eh? Lakini hata kama anaonekana anatembea polepole, ni mzembe mzembe, ila ana roho nzuri. Na kauzembe kake nitakuwa namwamsha mapema ajiandae kwenda kazini. Lakini ana roho nzuri. Kwa hiyo inakuwa compensated na maisha yanakwenda. Haleluya. Nadharia ya tatu ni mvuto wa mwanzo, initial attraction. Lazima akuvutie. Pamoja na magombo yote na maandiko yote, lazima akuvutie. Mwambie rafiki, lazima akuvutie. Unaoa ukiwa na miaka 21, mnakaa na mwenzi mpaka miaka 80. Kama hakuvutii, si utapepelewa? Utaishi kwenye ndoa miaka mingi kuliko ulioishi peke yako nyumbani kwenu na ujanani. Alafu yule mwenzi hakuvutii, basi tu bwana, basi tu ngoja nichukue hivyo hivyo sura kama anapuliza moto wa kuni mbichi. Hivyo hivyo tu bwana, hivyo hivyo tu. Lazima akuvutie. Haleluya. Sio ukimwona mjicho wake sema huo mjicho kama tochi. Basi ngoja nivumilie. Ni mama wa watoto wangu. Hapana, au ni baba wa watoto wangu. Haleluya. Lazima akuvutie. Lakini huyu mtafiti ambaye ameandika Initial Attraction anasema mara ya kwanza tu unapoonana naye lazima kiwepo kitu ambacho kilikutisha. Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Adam. Adam alivyomuona mke wake, si ulimuona alichanganyikiwa eh? Oh, bone of my bones, mifupa, mifupa. Hata jina akashindwa kumuita, mfupa katika mfupa, nyama. Uliwahi kuona nyama inatembea wewe? Akachanganyikiwa. Ina maana alimvutia ile face Impression aliyokuwa nayo. Kwa hiyo katika mkao huo lazima akuvutie. Lakini kuna mambo matatu hapa. Katika hatua hii ya mvuto anasema jambo la kwanza ni upendo kwa kumuona mara ya kwanza, nimeshaeleza love at first sight lazima izingatiwe. Lakini jambo la pili, tathmini ya maadili, mipango, wazazi, kazi na kadhalika lazima vifuate, uvizingatie. Lakini nakumbuka, mwambie rafiki yako, sikia, tumia akili katika kuchagua mwenzi. Tuliza nini? Utumie akili katika kuchagua mwenzi, lakini utulize nini? Hisia. Ukianzisha hisia zikawa juu, akili ikawa haipo, haya yote ninayoongea hapa utayakumbuka. Utachanganyikiwa, ya hinga na gete, hi, he, he, mashallah. Wewe tuliza hisia, tumia akili. Haleluya. Mashallah hailiwi. Oh, haya. Tuliza nini? Uchambuzi wa majukumu ya kila mmoja lazima vizingatiwe katika mvuto wa mwanzo. Lakini pia mahali pa kuishi, ni nani atahama. Siku hizi imekuwa ni kawaida, ninawaomba mnaonisikiliza wote, hakunaga, ngoja niseme neno hili ambalo umelizoea, hakunaga ndoa ya Bluetooth ambayo haina changamoto. Mume yuko Nairobi, mke yuko Mtwara, mnakutana likizo. Rafiki, fikiria mara mbili. Mungu mwenyewe alisema si vema mtu huyu awe peke. Alafu wewe unachukulia kawaida, ni maisha tunatafuta. Sawa. Lakini amini usiamini, ndoa za aina hiyo lazima kuna changamoto mbili au tatu. Siko kwenye ndoa, lakini ninakupa angalizo wewe kijana ambaye bado hujaoa wala kuolewa, hili lifanyie kazi. Tuliza hisia, tumia nini? Lakini nadharia ya hiyo Adamu nimeshaeleza aliweza kuisema katika Mwanzo. Lakini nadharia ya mwisho ni nadharia ya kulala usingizi. Hii inapatikana Mwanzo sura ya 2 mstari wa 21. Na nadharia hii ya kulala usingizi inasema mwache Mungu afanye operation. Haleluya. Mwambie rafiki yako mwache Mungu afanye operation. Lala. Wewe kaka lala. Sinzia, kubali kusinzia, mwachie Mungu afanye kazi yake. Kuna watu wanamuingilia Mungu. Yaani umeshapigwa nusu kaputi, unaambiwa lala basi tumeshapiga nusu kaputi, ila yeye yuko macho. Watakuongeza nyingine na ndio hautaona kabisa. Umesikia eh? Sasa rafiki, nakusihi, unapotafuta mwenzi tulizana, mwachie Mungu. Kubali kulala. Sio unapata mwenzi, unatafuta mwenzi, unaomba Baba nisaidie huyu Esther nikubali, yaani kesho nikikutana naye tu anitabasamie. Wewe hapana. Lala usingizi, mwachie Mungu afanye operation, atakuletea kilicho sahihi. Haleluya. Kubali kulala. Hiyo nadharia. Wengi hawasinzii, wanaomba huku wameshachagua. Lakini kuna amri 10 za uchumba napoelekea sasa mahali ili nikuache. Amri 10 za uchumba. Amri ya kwanza, usiwe na wachumba wengi ila yeye huyo. Haleluya. Mtegemee Mungu, acha kupiga ramli. Hapa umepanda sijui ni mahindi, tulikuwa tunafundishwa zamani zile. Hapa mahindi, hapa napo unapanda, yote unayamwagilia. Ili hindi la kwanza unaliita Bomani, ili la pili unaliita Steven. Ah. Alafu eti litakaloota la kwanza, ni nani, ni nani, ni nani? Ina maana wewe hauna kitu unakipenda jamani. Umekuwa mpiga ramli. Acha ramli. Uwe na mchumba mmoja, uwe na marafiki wengi. Mchumba ni haya, usiwe na wachumba wengi ila yeye. Amri ya pili, usiwe na uchumba wa siri, wafahamishe wazazi au watu wako wa karibu. Kuna vitu watakusaidia. Wataniharibia, yani wakijua tu wataniharibia. Chagua kuchukua shetani usiyemjua au uharibiwe. Mtegemee Mungu, atasimamia. Mshirikishe mtu mzima anajua kutazama. We bado ni mdogo, upeo wako kujua kesho yako ikoje, utaweza ukachanganyikiwa. Mtu mzima atakwambia mwanangu, hapa hapa hapa, kuwa makini. Haleluya. Jambo la tatu, usifanye tendo la ndoa ukiwa na mchumba. Hakunaga tendo la uchumba. Ambaye amewahi kulisikia tendo la uchumba anyoshe mkono hapa kwenye mkutano. Umo tu, umo tu, umo Shauri lako, unapoteza vigezo vya kuolewa. Sasa hivi kama ndege ni wako, manati ya nini? Eti makaka, unahitaji manati tena? Na ndege yuko ndani, unamrushia tu pumba anasogea, unarusha pumba anasogea, unarusha pumba anasogea. Uhangaike nini? Wadada kaeni mkao, shauri lenu. Mahindi alishaliwa, imebaki mapengo mapengo tu hivi. Yaani kahindi kana vidoti doti hivi. Ha, hasara bana. Jambo la nne, amri ya nne, amri ya nne. Haleluya. Fika kwa wakati eneo la miadi, na ukichelewa toa taarifa. Yaani unashangaa mmekubaliana tutakutana kanisani Kihesa. Amekaa, amepiga, amenunua na mwindi, ametafuna. Jicho umemtoka kama macho ya fundi saa, amepoteza mshale. Umeshatesa moyo. Fika kwa wakati, kuna moyo wa mtu unateseka. Haleluya. Umepata dharura, toa taarifa mapema. Utapoteza ndege ni wa kwako yule. Haleluya. Lakini funguka taratibu, hiyo ni amri ya tano. Funguka taratibu na uliza maswali kwa mipaka. Eti wewe katika usichana wako ulitembea na wanaume wangapi? Ni swali hilo. Siku ya kwanza tumekutana na mdada. Au unaenda kumvaa mkaka. Kaka, kwani fulani si niliambiwa ulikuwa unatembeaga naye, mliachanaga? Siku ya kwanza. Epuka kuvunga. Ikiwa umependa utapoteza fursa. Umependa penda, kubali. Soko ni la wachache. Unasumbua sasa ni mwaka. Kubali haraka rafiki. Kama umeshajiridhisha, acha kuvunga vunga. Kubali, usipoteze muda, ataenda pengine. Namba 7. Yaani kama umeshamuelewa, muelewe kweli na usonge mbele. Endelea kuvunga. Namba 7. Dakika yangu imeisha. Usimwelemee mchumba wako kwa simu nyingi na ujumbe kila wakati. Tulizana. Uko wapi? Uko wapi? Piga picha. Uko nyumbani? Piga picha. Piga picha ya majiko. Piga picha ya makochi. Piga picha ya TV. Kwani wewe uko nyumbani kweli? Yuko kazini, kelele za nini unasumbua? Kwani wewe ndio wa kwanza kupenda bana? Tuliza pressure, kunywa maji, tulia, fanya kazi zako. Unaelemea mpaka shida. Kesho nitaongea na tutaonana kwingine. Namba 8, epuka kutumia simu, kompyuta au kitu kinachoondoa umakini. Uko kwenye miadi, uko tu na chati chati. Kweli kabisa na mimi nakupenda. Wewe. Namba 9, changia gharama za chakula au vinywaji mnapokuwa mmekutana kwenye miadi. Onyesha kujali, acha ubaili. Na la mwisho, usijifunge kwenye ukabila, miiko na mahali, usivisujudie wala kuvitumikia, vinakuharibia kesho yako. Bwana akubariki sana.